Alikuta ibada zinaendelea, ila zina tatizo. Alikuta maombi yanafanyika, ila yana kasoro.
Semina, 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 semina ya neno la Mungu. Kamati ya maandalizi ambayo ni kamati ya misioni na uinjilisti, usharika wetu mpya wa Wasso, mtaa wetu wa Wasso, tunakukaribisha katika semina ya neno la Mungu. Ni semina kubwa kabisa ambayo itafanyika katika usharika wetu huu mpya wa Wasso, mtaa wa Wasso. Tunakukaribisha sana. Lakini semina yetu hii itaanza tarehe 16 mwezi huu wa 10 hadi tarehe 23 mwezi wa 10. Tunakualika. Majira yetu ni kuanzia saa 9 hadi saa 12 za jioni. Karibu sana.
Andika, ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu hutumia kusema na mtu. Ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu hutumia kusema na mtu. Kwa hivyo andika hiyo habari. Kabla uandike chochote, naomba nikusomee tu, alafu nitakuja kwa mtiririko wa kuelezea habari za ndoto. Tutaona watu walioko makaburini kwa njia ya lango la ndoto. Tutaona watu waliokuwa wanafanya kazi kwenye maduka ya watu kwa njia ya ndoto. Tutaona watu walioko mashambani wanafanya kazi, akiamka asubuhi hata kugeuka hawezi kugeuka. Tutaona watu ambao wakiweka fedha mfukoni, wakiamka asubuhi wanajipata wapo patupu. Lakini leo kilichoibiwa lazima kitaachiliwa katika jina la Yesu. Andika maelezo. Ndoto ni mlango wa kiroho ndani ya watu ambao Mungu anatumia kuwaingizia vitu maishani mwao kutoka mwanzo tofauti tofauti. Haleluya. Sasa leo nataka nikwambie nini maana vile vitu unavipata vikikutokea. Ama mtu ananiambia hivi, mtumishi, nitajuaje Mungu anasema na mimi? Ama nitaelewa namna gani ni vipi Mungu anasema na mimi? Ama miungu. Miungu maana yake mizimu. Tofauti ya mizimu
Yetu hii ya Ngorongoro au mji wetu huu wa Loliondo, karibu sana na maeneo ya jirani na hapa tunakualika na kukukaribisha. Karibu sana. Mungu wa miujiza atenda kuhudumia. Wa Mungu anaitwa Philbert Joseph ambaye amepakwa mafuta kutoka mkoa wa Kilimanjaro, atahudumu ndani ya hizo siku zote 8. Naomba nikukaribishe tena na tena, maana semina hii si ya kukosa. Semina hii si ya kukosa. Karibu na Mungu wa baraka zote akuhudumie. Karibu sana.